Uhali gani mpenzi msikilizaji, utamanipo kufahamu hali yangu, niko salama kabisa, hofu yangu juu yako. Tunaendelea na sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya kikosi cha pili, ikiwa ni msimu wa pili kabisa, na sauti yake Nyororo Malkia kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Katika kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Tuendelee pale tulipoishia sehemu iliyopita. Aliacha safari ichanganye kisha afanye lile alilokuwa amekusudia kulifanya. Mwendo wa gari haukuwa kawaida. Gari ilikimbia kwa kasi kubwa na kila mara gari ilijigonga kwenye matuta yaliyokuwa barabarani ambayo yalichagizwa na ubovu wa barabara. Zedi aliendelea kuvumilia huku kila akijaribu kuinuka. Zedi aliendelea kuvumilia huku kila mara akijaribu kuinua kichwa ili aweze kuona uelekeo wa safari yao. Bado aliona walikuwa kwenye ile ile barabara ya uelekeo ulikuwa ni pembe ya mpaka wa Kongo na Burundi. Zedi Wimba alipiga hesabu zake na kuona anahitajika kufanya jambo la haraka kufanikisha adhima yake, kwa sababu watu wale hakujua safari yao ilikuwa ni ya wapi na wangeenda kukutana na watu wa aina gani. Zedi aliamka na kuchukua bastola yake, kisha alitumia kitako chake kupiga juu ya bonnet mara mbili kwa nguvu. Dereva na abiria wake walishangazwa na kitendo kile. Abiria aligeuka na kuchungulia kupitia kioo kilichokuwa nyuma ya viti vyao, lakini kulingana na giza la alfajiri pamoja na vumbi, hakuna walichoweza kuona. Umeona nini? Dereva aliuliza. Sijaona kitu, vumbi jingi sana, ni ukungu unaonekana tu, abiria alijibu. Lakini hicho kishindo si cha kawaida ujue, dereva aliongea huku akijaribu kuangalia nyuma kwa kutumia kioo cha upande wake wa kushoto. Lakini sielewi kinaweza kuwa ni cha nini. Abiria hakumalizia kauli yake na kikasikika kishindo kingine tena. Hii si ishara nzuri, dereva aliongea huku akipunguza mwendo wa gari ile ili asimame. Abiria yeye alikuwa anachomoa bastola yake na kuifyatua kulinda usalama. Gari ilisimama, abiria aliwahi kuruka na kutoka nje, kisha alipiga goti moja chini na kuanza kuzungusha kichwa chake kushoto na kulia, huku mikono yake iliyokuwa imeshika vyema bastola ikiufuata uelekeo wa kichwa chake kwa kasi ile ile. Licha ya kuwahi kushuka chini, lakini hakuwahi kuona wala kusikia hatua yoyote za kuashiria kuwapo kwa mtu ama kiumbe aliyekuwa ndani ya kibini ya gari yake. Dereva naye alishuka akiwa ameshikilia silaha kubwa ya kivita aina ya AK-47. Alipiga hatua zake kikakamavu na kuzunguka hadi nyuma ya gari, kisha akachungulia nyuma ili kuona kama kutakuwa na mtu. Hakuona. Badala yake alikutana na turubai likiwa limekunjwa vyema na kufungwa na kamba. Ni yeye aliyehifadhi pale na si mtu mwingine. Sioni kama kulikuwa na kitu upande huu, dereva alimpasha habari abiria wake aliyekuwa upande wa kulia akiwa kapiga goti kuhakikisha kile walichokihisi. Lakini kishindo kilikuwa kikubwa kile, sio bahati mbaya. Abiria alizidi kujiwekea mashaka. Dereva alimshauri abiria wake waondoke pale na kuendelea na safari yao. Wakati dereva anageuka ili kurudi kwenye gari, ni wakati huo huo alipata ugeni asiyoutarajia. Kilikuwa ni kivuli cha mtu kilichochomoka kwa kasi kubwa na kwenda kumvaa kwa mtindo wa aina yake. Dereva alijaribu kukwepa, lakini kasi yake haikuwa kitu kwa kasi ya kivuli kile. Alijikuta akijaa kwenye mikono ya mtu yule aliyetokea kwenye kichaka cha majani kando ya barabara. Dereva alijaribu kuweka silaha yake sawa, lakini alijikuta akiwa anaiachia iende chini baada ya mikono yake kukutana na dhoruba ya miguu ya mvamizi aliyekuwa ni Zedi Wimba, ambaye alikuwa amejificha kando ya barabara. Baada ya gari kuwa mwelekeo wa kusimama, aliruka na kuangukia upande wa pili. Aliangukia upande wa dereva kwa sababu alijua dereva atakuwa wa mwisho kushuka na yule wa upande wa abiria atakuwa wa kwanza kushuka, endapo watu wale wangelikuwa ni wapiganaji. Ndivyo ilivyotokea. Watu wale walikuwa ni wapiganaji na walijua kutumia silaha. Aliwaona namna walivyoshuka kwa kasi na kufanya ukaguzi kwa kasi ile ile walioshuka nayo. Zedi Wimba alimuona vyema dereva namna alivyokuwa akipiga hatua zake za uhakika kurudi ndani ya gari akisubiri kitendo hiko. Aliruka kama paka kumfikia yule jamaa, kisha alifika kwa kumkaba kutokea nyuma. Dereva alipojaribu kuweka sawa silaha yake, alijikuta akipokea pigo mujarab na kuipasua silaha yake. Na kuipangusa silaha yake. Hakutaka kuchelewa, na dereva alishusha mikono yake hadi usawa wa tumbo la dereva na kudhibiti vyema mikono ya dereva, ambapo alishindwa kufurukuta na kisha alibebwa juu juu na kurushwa nyuma kwa mtindo wa mieleka. Dereva hakuwa na egemeo, alitua kwa kutumia upande wa shingo na kuivunja. Habari yake ilikuwa imekwisha na hakuomba hata maji ya kunywa. Zedi alijiinua kwa mtindo safi wa kuinua mgongo, kisha aliteleza na kuingia kwenye uvungu wa gari na kuchomoa bastola yake, kisha akaiona miguu ya abiria ikikimbia kuelekea upande ule wa dereva. Shabaha yake haikuwa na makengeza. Risasi moja iliingia vyema kwenye nyama za miguu, kisha ulifuatia ukelele mkubwa ulioambatana na kishindo cha kuanguka kwa mtu yule. Bado bahati haikuwa kwake, kwani alipotua chini alijikuta akipokea risasi nyingine katikati ya kiuno na kumlaza chini jumla. Zedi alitoka ndani ya uvungu wa gari kwa kasi kubwa, kisha akasimama na kuziangalia maiti zile zenye joto la kifo. Aliwaza namna kuziondoa pale barabarani. Aliinama na kumbeba dereva na kumweka begani, kisha alitembea kidogo na kuhisi bado alihitaji uzito mwingine ili Alimwegesha kwenye gari na kuwa kama akasimama, kisha akamfuata abiria na kumwegesha kando ya dereva wake, kisha alisimama kati yao na kuinama kidogo ili apate egemeo na kuwaweka mabegani mwake. Alifanikiwa kuwabeba kibabe, kisha aliingia nao katikati ya majani makavu kando ya barabara. Alitembea kwa ukakamavu licha ya kilo kadhaa za wale watu wawili walioacha miili duniani na roho kwenda mbali na ulimwengu huu wa wanadamu wenye moyo na nyama. Alitembea kwa mita 120, alikuwa ameingia katikati ya msitu na kuwabwaga chini kama viroba vya mchanga wa dhahabu. Zedi alirejea pale alipoiacha gari na kuikuta. Alipanda ndani yake na kuliwasha, kisha alitizama ramani yake kwenye kitako cha kisu chake. Ramani ilimuonyesha alikuwa kilomita 3 kufikia mpaka wa Burundi na Kongo. Alitizama mshale wa mafuta na kuona umelalia juu kidogo ya alama nyekundu. Hiyo ilimaanisha haukuwa na kiwango cha kutosha cha kufanya safari ndefu. Zedi aliweka gia na kuondoka, huku akijua lita za mafuta zilizopo zina uhakika kumfikisha mpakani na ikibidi nchini Burundi kabisa. Mapambazuko yalimkuta Zedi akiwa amebakiza hatua chache kufikia mpaka wa Kongo na Burundi. Alikuwa peke yake ndani ya gari na alikuwa anajaribu kuwaza namna atakavyoweza kuingia Burundi akiwa na gari lenye namba za Kongo. Wakati akiwaza hayo, macho yake yalicheza kwenye kioo upande wake wa kulia. Aliona karatasi 4 zikiwa zimebandikwa na zote zilikuwa na bendera ya nchi ya Burundi na saini za mamlaka ya mapato nchini Burundi. Alishangaa sana. Ina maana alikuwa na gari la Burundi akitokea nchini Kongo. Ajabu ilikuwa. Alirudia kusoma tena vikaratasi vile na aliona jina la kampuni fulani ya kuuza vifaa vya magari. Kampuni ile haikuwa ngeni kwake. Kampuni ile alipata kuifahamu siku nyingi nyuma. Pia ilikuwa imewahi kufanya kazi na serikali katika huduma za ubadilishaji vifaa vya magari. Zedi aliguna kizembe. Hakuwahi kujua kama kampuni ile inaweza kuwa na matawi hadi nchini Burundi. Hapo alishawishika kusimama kando ya barabara na kuanza kukagua kwenye sehemu fulani ndani ya gari ile. Na alichokusudia alikipata. Alikutana na kadi ya gari ile ambayo ilikuwa na jina la mmiliki wake aliyeitwa Saidi Tuizeye. Jina lile Zedi aliliweka kichwani, kisha akairejesha kadi ile pahali pake. Aliingiza gari njiani na kuendelea na safari yake.
Saa 1 ya asubuhi ilimkuta Zedi akikata mitaa ya wilaya ya Gatumba nchini Burundi. Hakuwa amekutana na kizuizi chochote kile. Sehemu alizopita alishangaa, lakini alishukuru kwa kuwa aliingia nchini Burundi kwa haraka na bila tatizo lolote kumkumba. Akiwa katika kijiji cha Ichote, Zedi Wimba aliegesha gari yake kando ya barabara. Macho yake yalikuwa makini kutizama kundi kubwa la watu. Kundi lile lilikuwa ni kama wakimbizi kutokea maeneo yenye vita, na hakujua ni eneo gani hasa litakuwa limekumbwa na kadhia ile, lakini aliwaza jambo. Upande aliotokea kuna msitu na pori kubwa na hakuna makazi ya watu. Ni vipi kuwe na kundi kubwa la watu ambao wanahama maeneo yao wakiwa na mizigo na uraia wao unaonyesha wanaenda Bujumbura? Hata Zedi aliona anahitaji kujua jambo kuhusu msafara ule. Aliwasha gari lake na kuanza kupiga honi mfululizo ili apewe nafasi ya kupita katika kundi lile. Honi zake hazikumsaidia, watu waliendelea kusonga na barabara na kila mmoja alionyesha kuwa na haraka zake. Zedi alimuona mwanamke mmoja akiwa na watoto wawili wakiwa kwenye hekaheka na mizigo yao, aliwaita. Walienda kumsikiliza huku nyuso zao zikitafsiri uoga na hofu kubwa. Mnaenda wapi? Zedi alioji baada ya kuwasabahi. Tunaelekea Bujumbura, hapa hali si shwari kabisa, alijibu mama yule. Sawa, naombeni niwape msaada, mimi naishia hapo Kimwilo, Zedi alisema huku akitaja eneo ambalo angeishia kando ya mji wa Bujumbura. Mama na wanaye waliingia ndani ya gari kisha safari ilianza. Walitembea kwa zaidi ya nusu saa. Zedi hakuwasemesha na hakutaka kufanya hivyo, maana alitaka kumjenga kimawazo mwanamke yule. Aliamini kama angemuuliza mapema asingeweza kupata habari aliyoitarajia. Zedi alijiweka sawa kwenye kiti huku akiwa makini na uendeshaji wake ili kutoleta ajali kwenye barabara ile ya lami, lakini yenye wingi wa watu. Shida ni nini? Mbona mnahama? Zedi aliuliza bila kumtazama usoni mwanamke yule. Gatumba yote haikaliki. Waasi wa FNL wamevamia tangu jana, wanaua watu na kubaka wanawake. Kwani maeneo haya ni makazi yao? Ndiyo, wamekuwa wakivamia mara kwa mara. Sasa kwa nini sasa hivi mnahama na hamkuwahi kufanya hivyo? Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni zaidi na mwanzo. Watu wanauawa na nyumba zao kuchukuliwa kwa ajili ya makazi, wanawake wanaolewa kilazima na watoto wanalawitiwa. Mbona hili jambo ni la ghafla? Kwa nini mmeona matukio yote hayo? Waasi wanajulikana hadi sasa ni saa zaidi ya 6 tangu Gatumba itekwe. Waasi wanazidi kuongezeka. Mwanamke alinyamaza kidogo baada ya Zedi kumkatisha. Kwa nini hamjakimbilia kambi za wanajeshi? Au Gatumba haina kambi? Mwanamke alimtizama Zedi kwa jicho kali na la mashaka. Zedi aligeuka mara moja kumtizama na alielewa kosa lake. Ah, namaanisha kwa nini hamjaenda kambi za jeshi? Zedi alirekebisha swali lake. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa nchini Burundi ni marufuku kuulizia zilipo kambi za jeshi, lakini pia ni marufuku kupiga picha eneo lolote bila idhini ya meya wa jiji la Bujumbura. Mwanamke alitizama pembeni na kunyamaza kidogo, kisha aliuliza, wewe ni mgeni Burundi? Zedi alibabaika kwa swali lile. Hapana, ni mwenyeji wa hapa. Mwanamke alimtizama tena Zedi Wimba kisha akasema, nyakati kama hizi huwa si nzuri kwa wageni, hufanani kuwa Mtwa wala Mtusi wala Muhutu. Lafudhi yako inaonekana na utambulisho wako. Zedi alifikiria vyema kuhusu kauli za mwanamke yule. Pia aliona kuna ukweli katika kauli yake, lakini hakujua kwa nini mwanamke yule amekuwa na kauli zenye maono makali namna hiyo. Hakujua kwa nini mwanamke yule alikuwa na upeo mkubwa wa kufikiri namna ile. Ilimbidi Zedi awatizame watoto wawili waliokuwa kando yake, kisha alimtizama mwanamke yule. Kuna kitu aligundua. Na mpenzi msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe na kulike katika channel zetu za Simulizi Club. Afu naomba nikuambie jambo. Unajua mwanamke anakuwa na upeo mkubwa kuliko mwanaume. Ndio maana wanaume mkaamriwa Muoe wanawake mliowazidi umri, kwa sababu ukiwa mwanamke ambaye amekuzidi umri, manake atakuwa amekuzidi kifikra na kiumri pia. Lakini ukimuoa mwanamke ambaye umemzidi umri, mnaweza mkawa mnalingana umri, kwa sababu mwanamke mwenye miaka 20 analingana akili na mwanaume mwenye miaka 45. Hizo ni tafiti zao wenyewe, mimi sina uhakika nazo. Anaibisha adondoshe komenti yake hapo tuone anabisha na kwa nini anabisha, alete tafiti yake. Aligundua kitu ambacho mwanzo hakukigundua. Aligundua kitu ambacho mwanzo hakukigundua. Mwanamke yule hakuwa na umri wa kuwazaa watoto wale wakubwa namna ile. Pia hakuonyesha kama amewahi kunyonyesha. Kifua chake kilijaa vyema, ngozi yake ilikuwa nadhifu sana. Mavazi tu ndiyo yaliyouharibu uzuri wa mwanamke yule. Hawa watoto baba yao yuko wapi? Zedi alihoji kimtego. Sidhani kama hilo ni la muhimu kwako kwa sasa hivi. Kwa nini si muhimu? Kwa sababu hata ukijua alipo haiwezi kukusaidia. Zedi aliguna kwa majibu yale. Ni dhahiri mwanamke yule hakuwa na ujumbe wa heri na hakuwa mwanamke dhaifu kama alivyomchukulia hapo kabla. Unahisi la muhimu kwangu ni lipi kwa sasa? Zedi alihoji huku akikunja kuingia barabara ya Gitega, kilomita 4 kabla ya kufika Bujumbura. La muhimu ni kuwa leo usiku yametokea mauaji ya jenerali wa majeshi ya Burundi na ghala la silaha limevunjwa na kuibwa zote. Kwa nini hii muhimu kwangu kujua? Zedi alihoji huku akianza kumtilia wasiwasi mwanamke yule. Wewe ni Mrundi kama ulivyodai, hivyo muhimu kujua habari za nchi yako. Umejuaje sijui? Gari yako imetokea Kongo na imewahi kabla ya beria kuwekwa mpakani. Sioni redio wala simu humu ndani, hivyo najua ujui. Zedi akili yake iligonga kengele ya hatari. Mwanamke yule hakudhamiria kumpasha habari, bali alitaka kumpa ujumbe fulani kupitia habari ile. Ujumbe gani? Yeye hakujua. Amekufaje kwani? Hatimaye Zedi alihoji huku akitarajia habari zaidi kutokea kwa yule mwanamke. Kwa hiyo umekubali niwe mpasha habari kwako? Zedi alitikisa kichwa bila ishara maalum. Alivamiwa nyumbani kwake na kuuawa. Pia aliondolewa ulinzi akiwa hajui, na wauaji walipata upenyo na kuingia ndani kwake na kumuua yeye na familia yake. Mwanamke yule alimpa maelekezo ya kina kuhusu mauaji ya mkuu wa jeshi la Burundi. Huyu mwanamke ni nani? Huyu mwanamke ni nani? Maana haiwezekani ajue habari nyeti namna hii. Ni ngumu kwa watu kujua general aliondolewa ulinzi. Hakuna chombo cha habari chenye uwezo wa kuyasema hayo. Zedi Wimba alijiwazia. Naam, karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu inayofuata ya simulizi hii ili kujua ni kipi kiliendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Katika kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo,